Cha ajabu, mzee ndo alimbeba yule mtoto mgongoni, yule marehemu. Alikuwa anaendesha basikeli na mtoto mgongoni akiwa anamtoka machozi baba yangu. Kabla ya kufika kwa mganga yalikuwa maajabu, hata wao walikuwa wanaona. Mara tu anarushiwa lungu, alafu inakuja inadondoka karibu tu na miguuni kwake nyuma. Ikidondoka mnakaakaa tena inarushwa lungu, na mtu anayerusha hata lungu hawamuoni. Nilipofika maeneo ya magereza nikaona watu wawili wakanipita, watu wawili wakawa na mwendo kasi kabisa kuliko ninavyotembea mimi, wakanipita wakawa wanatembea kwa haraka wawili. Waliponipita hatua kama 10 mbele, afu wakapunguza mwendo. Walipopunguza mwendo, baadaye wakageuza wakawa kama watu tunakutana nao. Baadaye nikawa mbona tena hawa wamegaidi kwenda au nini? Nilipokaribiana nao, baadaye nikawaona mkononi wameshikilia silaha. Kajiuliza hapa si nimetekwa. Nikageuza kwamba nigeuke nikimbie. Kugeuka nikaona tena wawili nyuma.
Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Tiki TV, mwendelezo wa habari, matukio pamoja na mikasa. Hii ni exclusive interview kutoka kwa brother kutoka katika familia ya kitajiri. Amezaliwa, amekuta wazazi wake walikuwa wamepambana katika kutafuta fedha na walikuwa wanamiliki mali. Kwa hiyo amezaliwa katika maisha ambayo yalikuwa sio maisha ya shida. Kitu gani kilitokea mbeleni? Mambo gani yakaja yanayopelekea leo hii anatupa mkasa wa maisha yake? Kabla ya kusikia kutoka kwake, niwakumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi. Katika maisha hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Brother, habari?
Salama kabisa.
Hongera kwa majukumu, pole kwa mitihani.
Asante.
Kwa wanafamilia wa Tiki TV nikupe nafasi ya kujitambulisha.
Asante sana. Kwa majina naitwa Petro Deus Mashamba. Mzaliwa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu, kata ya Ukenyenge.
Ndio. Mtoto wangapi katika familia, watoto wangapi?
Ni mtoto wa 4. Ni kijana aliyezaliwa mwaka 1994. Na mpaka sasa hivi nina wadogo zangu, kiujumla tupo watoto 7. Ni kijana aliyezaliwa katika familia ya kitajiri. Ila sio kwamba yalikuwepo magari, yalikuwepo mashamba kwa wingi, kulikuwa na ng'ombe. Basi katika maisha hayo akaja baba mdogo ambaye alikuwa anakaa wilaya ya Igunga, Tabora. Alipokuja Shinyanga akatushawishi kwamba hebu amieni nani Igunga ambapo ninapoishi mimi, maana huko ni kuzuri zaidi. Wazazi wangu wakamuuliza kwani huko kuna nini na nini? Akawaelezea huko vitu vinakubali, kwa mfano mahindi, kulima karanga nini. Baba alikataa, hapana, mimi sitohama. Alipokataa baba, mama yeye akatamani kwenda. Basi siku hiyo kabla ya kuondoka, alipokataa baba kuondoka kwenda Kishapu, kwenda nani Tabora, akasema mimi naenda kutafuta. Baba aliondoka akaenda kuchimba dhahabu. Kuna sehemu inaitwa Maganzo. Pale Maganzo baba alienda akatafuta, akapata, akaongezea. Akasema naenda tena mara ya pili. Alipoenda mara ya pili, wale mashemeji zake mama au wa baba wadogo Wakazidi kumshawishi kuondoka Shinyanga na kwenda Tabora.
Basi baba hayupo.
Wakati baba ameondoka ameenda mara ya pili kutafuta mgodini inaitwa Maganzo. Basi walipomshawishi mama akakubali. Mama akauza mali. Tukaondoka akiwa hayupo mzee baba. Alipouza tukaondoka tukafika mpaka huko Tabora, tukapokelewa vizuri na baba mdogo. Kuna baba wakubwa kabla ya baba mwingine, maana kuna mababa wengi. Tukapokelewa vizuri tu. Basi mzee alipokuja kutoka kwenye mihangaiko yake kule Maganzo, akarudi yeye akaambiwa kwamba mbona mlihama, mbona sisi unatuuliza maswali kwamba wameenda wapi? Basi ikabidi na yeye kwa sababu anafahamu akaja. Tukaunganisha familia na familia ikaungana, tukaendelea maisha mazuri.
Hapokuwa na maswali yoyote pale mzee alipofika, mama kahama bila taarifa?
Maswali yalikuwepo, ila baadaye yaliisha hayo maswali, yakarudiana, maana baba na mama walifunga ndoa ya Roman Catholic kabisa. Basi tukaishi maisha ya huko mpaka ikafikia tena kama ndugu kutuchoka. Mnaona? Maana unapoenda sehemu, unapozoeleka au kitu kinachoanza kupungua. Sasa ikawa kama baadaye, yani mtu mgeni anakuaga ni mtu mzuri sana. Ila baadaye wakawa wale wazazi wetu au baba mdogo au watoto tukawa hatuelewani. Basi baadaye baba na mama walianzia Tabora kutengana. Kisa mama alikuwa anapenda kupika pombe. Na pombe baba alimzuia mama kupika, ila yeye alipika kama kutafuta, ila baba hakumpa ruksa ya kupika pombe. Basi siku moja walipika pombe wakaungana na mama mmoja. Yule mama walipoungana kupika ile pombe, siku ile wanapika pombe wakaanza kupoza ile pombe ili ipoe. Siku hiyo wanaweka yale mapipa na nani na zile, wakaweka mapipa ili pombe zile wawe wanazipoza ili kusudi zikipoa wazitengeneze ili baadaye iwe pombe ya kunyweka. Basi kipindi muda huo tukiwa na sisi bado wadogo wadogo, tukiwa tunacheza mbele ya yale madaramu yaliyowekwa wanapoza. Hasa cha ajabu, sisi watoto wa baba alikuwepo mdogo wangu, afu na watoto wa majirani tunacheza. Cha ajabu ikaonekana kama mtu amekuja akayabinua yale mapipa. Alipoyabinua, kama mtu ameyabinua yale mapipa yakamwagika. Yalipomwagika watoto wale wa majirani wakaungua. Walipoungua basi mmoja alifarikia, alikufa kabla ya kufika hospitalini. Ila mmoja alipona. Alipoanguka yale, yule baba mwenye watoto na mama wenye watoto, ikawa kesi. Tena kesi hiyo ilikuwa kesi kubwa sana. Akapiga simu kituo cha polisi. Mama akabeba mtoto wa jirani ambao wameungua pombe, na yule mama rafiki yake waliokuwa wanapika naye pombe akabeba naye mtoto, kuwabeba mgongoni na kuwapeleka wapi? Hospitalini. Walipokuwa wanaenda, polisi ikawadaka barabarani.
Walipowadaka wakaangalia watu walioumia, ikabidi wawashindikize mpaka hospitalini na kwenda kuwatibia watoto. Wapone watoto ili waendelee na kesi. Basi wakati huo watoto wanaungua pombe, baba alikuwa hayupo. Mzee anatoka kazini akakuta watu wamerundikana kwa jirani. Akauliza swali, baba, mbona kwa fulani wamerundikana watu, kuna nini? Basi alipofika pale wakamkamata. Ila watu wakasemaje, mzee huyu msimkamate kwanza. Basi akamwambiaje, mfate mke wako, wapo hospitalini wilaya ya Igunga, mfate mke wako huko. Basi ikabidi na yeye aungane na kumfuata mama. Na yule mume wa rafiki yake yule mwanamke wakaungana kwenda kuwafuata wake zao kwa mfano. Alipofika ikabidi watibiwe wale watoto wapone, waendelee na kesi. Yule aliyekuwa amembeba mama yangu yule mtoto ndo aliyekufa. Yule aliyekuwa amembeba yule mama kalikuwa kabinti, kakapona, kakanusurika, ila kana makovu. Basi alipokufa wakarudi kwanza nyumbani. Mzee ndo alimbeba yule mtoto mgongoni, yule marehemu. Kambeba na kumrudisha wapi? Nyumbani. Kengine katoto kakabaki hospitalini. Nikifikiria kabisa hata baba tulivyomuona akiwa anatoka hospitalini, alikuwa anaendesha basikeli na mtoto mgongoni akiwa anamtoka machozi baba yangu. Na wala sio utani, na wala sio kwamba nilisimuliwa, hapana, kwa sababu nilikuwa kipindi hicho nina miaka 7.
Unaona kwa macho.
Naona kwa macho. Basi kushangaa watu wanasema, mtoto aliyembeba mke wa fulani amekufa. Na kweli baba tukamwona amebeba maiti mgongoni, akampeleka mpaka nyumbani kwao, watu wakakusanyika wakazika.
Siku hiyo.
Basi wakaendelea na kesi, wakauza mashamba, wakauza mashamba, ikawa kama kesi inapungua pungua.
Wakauza mashamba kwa kulipa fidia.
Kulipa fidia. Baadaye baba wakasema wamkamate. Kusema ukweli, baba aliongea naye askari polisi, akamweleza. Akasema kwa hili sawa, umenikamata, lakini hili jambo sijahusika. Mke wangu nilimzuia asipike pombe. Na nilimwambia kabisa kwamba mimi sitaki pombe upike nyumbani kwangu, na yule aliyekushawishi achana naye. Lakini mke wangu alipika pombe bila kujua mimi, maana aliipikia kwa majirani. Sio nyumbani kwetu. Alienda na yeye kujiunga kupika nini? Pombe. Akasema mimi nilimzuia mpaka nilimwambia mpaka na mwenyekiti kwamba mimi mke wangu sitaki apike pombe, lakini yeye alipika kama kwa lazima. Na hayo yaliyomtokea basi itakuwa kama ni yeye, kwa sababu mimi niliongea kwamba mimi sitaki kupika pombe na alipika bila kujua mimi. Najua baba walimkamata kama ndani ya walimfunga kama wiki moja. Walipomfunga sijajua mama alitorokaje au aliwaachaje. Akakimbia
kutoka polisi.
Sijajua walifanyaje hapo. Wakamwachia nani? Wakamwachia mama akabaki.
Baba.
Walipomwachia mama akaondoka, akabaki baba.
Akakaa kama wiki moja na siku kadhaa. Basi hapo walipomweleza askari, askari akaangalia kweli hayo makosa. Baadaye akamwambia mimi nitakufanyia mpango. Ni kweli askari aliangalia haya makosa si ya kweli, sio ya kwake. Basi baba akatoka, akaja mpaka nyumbani, akatukuta watoto tupo, mama hayupo. Akasema mimi nimetoka wapi? Nimetoka polisi. Tukamuuliza na mama yenu sijajua ameenda ni wapi. Basi tukaendelea kukaa.
Nyinyi mlikuwa mnajua mama yupo polisi?
Ndiyo. Basi kwangu mimi ikawa sasa katika wazazi wangu na wazazi wa yule marehemu ikawa kama vita ya kurogana, japokuwa wanasema uchawi haupo, lakini uchawi upo. Siku moja mimi nilijikuta nimepoteza fahamu. Yaani kama mtu amekupiga sijui nini kitu, yani kadondoka, kapoteza kwanza fahamu. Na aliyeniona ni kaka yangu. Akamuita baba. Akasema, baba, njoo muangalie mdogo wangu hapa nani Petro. Kaja baba akanikuta pale nimepoteza fahamu ghafla tu, sijajua ni nini kilinifanya. Baba akaninyanyua, akaita majirani, akaita ndugu zangu, akamuita shangazi, akamuita baba mdogo. Baba mdogo akasema tumpeleke wapi? Kwa waganga. Shangazi naye akakataa, akasema tumpeleke hospitalini. Basi wakawa wanabishana hapo. Ila baadaye baba akasemaje, huu ugonjwa sio wa hospitalini, inabidi tumpeleke kwa waganga. Ni kweli wakanibeba, wakanipeleka kwa mganga. Aliponipeleka kule kwa mganga, kabla ya kufika kwa mganga yalikuwa maajabu, hata wao walikuwa wanaona. Mara tu wanarushiwa lungu, afu inakuja inadondoka karibu tu na miguuni kwake nyuma. Ikidondoka nakaakaa tena inarushwa lungu, na mtu anayerusha hata lungu hawamuoni. Naona. Baadaye wakawa wanaendelea tu kutembea, wanaenda kwa mganga. Kabla ya kufika tena kwa mganga, wanaenda huku wanarushiwa marungu, na mtu anayerusha rungu hawamuoni. Kufika kwa mganga wakapokelewa. Mimi sijitambui wala sijielewi. Kunifikisha pale mganga akawapokea, akawauliza, ehe, nini shida? Akamwambia hii shida hatuifahamu, na huyu mtu naye muona mpaka saa hizi hatuelewi yuko mzima au kafa au sijui nini. Alipokuwa anasema, mganga akaniangalia, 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 baadaye akafanya mambo yake. Akachukua kama mawe ya mviringo, mawe mawili, akasema mwekeni hapa, akaniweka kati. Yule mama akachukua yale mawe akayagonganisha juu ya kichwa changu hivi ka. Alipoyagonganisha hivi, afu baadaye akayatupa. Alipoyatupa baadaye yale mawe yakarudi menyewe. Yaliporudi yakagongana tena menyewe. Yalipogongana menyewe, alafu yule mganga akanipiga piga namna hii. Akamuuliza nani anaitwa? Anaitwa Petro. Akanipiga piga. Petro, nikaitika, nyanyuka. Ni kweli kama mtu amefungua mlango.
Aliponiita nikaitika na nikawaangalia, wakaniuliza maswali, unamfahamu huyu? Ndio. Namfahamu huyu? Ndio. Basi akawambia hii vita ni kubwa sana na nitawaeleza vita yenu imetokana na hivi na hivi na hivi kabla hamjanieleza. Akasema ndio.
Akawaeleza kwamba
hiyo vita imetoka kwa sababu amekufa mtoto wa majirani, wanalipiza sasa kwangu mimi. Hiyo vita inatoka kwa mtu anaitwa fulani, wanalipiza. Haya ni malipizi kwa sababu amepotea mtoto wao kwa tendo la kuugua nani uji wa pombe. Ndo akatakavyo alivyoeleza. Na kweli mngechelewa huyu mtu wangemchukua. Kweli baba wote hapo wakasikitika kweli, yani nilikuwa yani Mungu mwacha aitwe Mungu. Mungu amewafikisha hapa. Na mpaka sasa hivi mtu wenu yuko mzima, ila mngechelewa hapa mngekuwa kama mmebeba kitu kingine, ila sasa hivi mtu wenu ni huyu hapa na anajitambua. Basi mimi ikabidi hapo niendelee kukaa kwa mganga ndani ya miaka 4 mizima niko kwa mganga.
Kuanzia siku ya kwanza ikawaje mpaka wiki mpaka mwezi, mwaka wa kwanza wa pili, Ulikaaje hapo?
Mpaka miaka 4.
Mlikuwa mnafanya nini safari yako kuanzia siku ya kwanza mpaka siku unatoka kwa mganga?
Kukaa kwa mganga nilikaa kama kwa ajili ya matibabu. Walikuwa wanakuja kunisalimia. Unaona? Mganga alisema huyu akae kwanza mpaka nitakavyowaambia, akae vizuri na ufahamu wake urudi vizuri, na hii vita nitakavyoimaliza nitawakabidhi mtoto wenu. Basi akabidi kweli nikakaa miaka 4 kwa mganga.
Ukiwa unakaa kwa mganga ulikuwa unashuhudia nini hapo ndani ya kipindi chote hicho?
Kushuhudia kwa mfano tu labda kwenye ndoto utakapolala, hao watu wanakujia kwenye ndoto, kama watu wanakujia. Hasa mganga kwa sababu alikuwa akai mbali na mimi, utakapojisikia yani unaona kama watu wanakuvuruga, yani kila mtu anataka kwamba labda hakuchukue tu, asijue anakupeleka wapi, kwa sababu mganga alikuwa karibu, anakuja anakuamsha, naamka tena. Baadaye mganga akawa ananiuliza maswali, unaona nini ukilala? Namueleza ambayo yanayonipata. Basi akaendelea kunitibu vizuri, akaendelea kunitibu. Basi wakija wanakuja makaka zangu wananisalimia, wanaondoka. Anakuja baba ananisalimia, anaondoka. Basi nikakaa pale kwa mganga mpaka nikawa vizuri na nikatengemea vizuri. Nienda pale nikiwa na miaka 7 na ikiongeza ile 4 ikawa 10 kama na moja eti. Baadaye baba akanichukua akasemaje, hapa maeneo ya huku hatuwezi tukakaa, turudi kabisa nyumbani tulikoanzia. Naona turudi nyumbani Shinyanga. Akaja pale kwa mganga akaleta shukurani, akamkabidhi mganga. Alipomkabidhi mganga akatuaga, haina shida, mtu wenu kabisa huyu hapa mzima, kama shule msomesha, haina shida. Na kweli baba alishukuru, tukaongozana naye hapo. Aliambiwa kwamba yani utakapomchukua usimrudishe tena katika kijiji hicho wala nyumbani, yani mchukue na kuondoka. Kama unaondoka ondoke moja kwa moja. Na kweli baba alinichukulia hapo kwa mganga na kuongozana naye mpaka Shinyanga. Tukarudi Enzi. Tuliporudi Enzi, Tulikaa kidogo, mama ikawa kama wamerudiana tena, tukaendelea kuishi. Tulipoendelea kuishi, basi sijajua kama mama labda alikuwa na pepo fulani, sijui nini, sijaelewa. Kulikuwa tena na mama mmoja tena mwingine, naye anapika pombe vile vile, akaunganisha tena, akaunganisha tena, wakati baba akawa anamzuia. Basi alipomzuia ikabidi kama ameacha, akaacha. Tukaendelea kukaa, tukaendelea kukaa. Baadaye mimi nikaanza darasa la kwanza, la pili, la saba, nikamaliza darasa la saba. Kabla ya kumaliza darasa la saba, niko darasa la pili, wakagombana baba na mama. Mama kwa macho yangu na kwa ushahidi wangu, siku hiyo mama usiku akakusanya nguo zake zote akatia kwenye begi, zilizobaki kayafunga funga kwenye maroba. Sisi tukauliza na mdogo wangu, mama, kwani unakusanya nguo zote mpaka umemaliza na za kwenye kamba, kwani unaenda wapi? Akatudanganya, akasema naenda kufua. Tukamuuliza mama, naenda kufua wapi? Akasema naenda kufua sehemu fulani. Sasa hatukupenda kumuuliza maswali. Baadaye akaenda stendi. Alipoenda stendi akapeleka furushi la kwanza, la pili, la tatu, akapanda basi akaondoka. Aliporudi baba akauliza mama yenu, mama amesema kwamba ameenda kufua nguo. Basi baba pale akakaa akajiinamia muda mrefu, akajiinamia akajiinamia. Baadaye baba aliponyanyua kichwa nikamwona kama machozi yanamtoka. Sasa na sisi akatutia huzuni. Tukamuuliza baba, mbona umejiinamia na umeinuka kama machozi yanakutoka, kwani nini? Akasema, wanangu, nitawaeleza ila sio sasa hivi. Akasema sawa. Baba kama hajaamini akaingia tena chumbani, akaangaza angaza macho, akaangaza, akaona hamna, kila kitu kimebaki nguo zake tu. Akakaa tena akajiinamia. Hasa na sisi tukawa tunakosa sasa amani, maana tunamuona mzee kama hana amani, amekaa amejiinamia. Na sisi baadaye na sisi huzuni ukawa unatutia, kwa sababu mzazi tunamuona hali yake sio nzuri. Kamuuliza baba, mbona umejiinamia? Basi baba akasemaje, kaeni kwanza na nakuja. Tukakaa. Kusema ukweli, mama alikusanya mpaka na vyombo vya kupikia akaondoka. Safuria tukaomba kwa majirani, vikombe tuliomba kwa majirani, kila kitu tukaanza upya. Alipotuelezea baba, nikasema akasemaje, mama yenu tumetengana kwa sababu ya kumzuia kupika pombe. Anasema mimi simpi matumizi. Je, paka nyie nimewazaa nampa watoto kadhaa. Je, kama sitoi matumizi nyie mnaishije? Na mmekuwa kuwaje kama mimi ananisema hivyo? Sasa na sisi ikaanza kutuuma, akasemaje, mama yenu najua ameondoka ameenda kwa mama yake. Basi na sisi huzuni sasa ukawa unatuingia, maana ishi kwa mazoea ya baba na mama. Nikauliza swali, si umfuate?
Akasema nitamfuata. Alipomfuata alikataa mama kurudi. Kila akijitahidi kumfuata hataki kurudi. Baadaye akamwambia mimi nitakupa talaka, akakataa. Baadaye akampa talaka kwa lazima. Wakaingilia kama watu wa kumshauri ambaka usikatae. Baadaye akakubali, akachukua ile talaka.
Nani?
Mzee.
Aliyetoa talaka ni nani?
Ni mama.
Mama ndo kampa baba talaka.
Ndio. Unaona? Basi alipompa talaka,
Talaka hiyo inakuwaje sasa mwanamke anaitoa?
Kuachana. Ya kuachana. Walipoachana, basi ikabidi baba akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akatukuta sisi tupo. Basi akasemaje, wanangu, mimi hapa nilipo amenivuruga mama yenu, na waomba mwende kwa baba yenu mdogo huko huko Shinyanga, anaitwa Charles. Basi tukaenda kule kwa baba mdogo. Kule sasa yule baba mdogo alikuwa na ng'ombe. Tukafika tu pale akatupokea vizuri, tukawa tunachunga ng'ombe. Mnachunga ng'ombe, ng'ombe mmoja labda akitoka kwenye kundi la ng'ombe, labda amesimama sehemu tu, labda amepita tu sehemu, akirudi anaangalia ng'ombe, anaona amepelea mmoja, anawapiga, anatupiga, anatupiga, hata chakula anawanyima. Unashangaa labda ng'ombe labda alipita tu sehemu anarudi. Kosa kidogo mnapigwa, kunywa maziwa mpaka mtukanwe. Unaomba maziwa, kuna mama yako, kamuombe mama yako maziwa. Unakaa tu natulia. Mnakula, mara wanawasimanga, mnapenda kula, mara maziwa hamnywi, unakunywa maziwa kwani baba yako ana ng'ombe hapa? Mnanyamaza tu hapo, linatuuma, lakini mnanyamaza. Kila siku sasa, siku zingine wanawazuia kwenda hata shuleni. Kipindi hicho tupa kwa baba mdogo, nilikuwa nasoma darasa la 4. Wanawazuia kwenda shuleni, alafu hata kutoa nani hela ya utola hawatoi. Siku wakisema kwamba wawaruhusu kwenda shuleni, naenda kuchapa viboko na mnaambiwa mkalete hela ya utoro. Na hela ya utoro wanawanyima, mnaendelea kuchapwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, mnaenda shule siku mbili, wanawapa mzigo wa kuchunga mpaka wiki inaisha. Hivyo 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 hivyo. Baadaye akatuonea huruma mtu mmoja, tukaenda kwake, tukakaa kwake, tukawa tunasoma vizuri, wakawa wanatufuatilia kwa ukali. Anasema mtaondokaje kwenye ndugu, tunaomba mrudi. Tulipokataa walituchapa. Walipotuchapa, lakini hatukupenda kukaa japokuwa walituchapa. Tukasema hapa lazima hatuwezi tukakaa. Watu wenyewe wana mateso, chakula cha mateso. Umeenda kuchunga, unarudi nyumbani, unakula ugali mboga kidogo, ukiomba maziwa unasimangwa, unatukanwa. Basi kasema mimi sirudi. Mdogo wangu alikuwa anaitwa Musa, lakini mama alipokuwa anaondoka aliondoka na watoto wawili. Tukabaki nyumbani kaka yangu, ila mwingine kaka mkubwa yeye tulimwacha kule Tabora. Baadaye kaka mkubwa akaunganisha kuja Morogoro. Yule tuliokuja naye Shinyanga kurudi enzi, tulikuja na kaka ambaye naye anayemfuata anaitwa Jose. Tuliorudi naye Jose. Sasa yule kaka yetu ndo akawa anatulea sasa. Anatoka shuleni akasemaje tutafute chumba, tukatafuta chumba. Mtu mmoja akajitolea akasema kuna nyumba yangu inabidi mkae tu bure, ila mtafute nyinyi wenyewe chakula. Akasema hapo sawa.
Kweli kaka yangu huyo Jose akawa anapambana kututafutia chakula. Baadaye kilipofika kiangazi kunyesha mvua, tukalima. Mungu akasaidia, tukapata mahindi, tukapata viazi, tukaendelea kula vizuri na kuwa na maisha mazuri. Basi baba akawa hayupo. Aliporudi baba kutoka alikoenda, akarudi akakuta tuko na wafadhali, tukaendelea kukaa baba na sisi watoto. Muda huo tulikuwa watoto watatu, maana wengine aliondoka nao walikuwa wadogo zaidi. Mwingine alikuja nani Morogoro. Basi tulipoendelea kukaa pale, kaka yangu akawa anajifunza kucheza kinanda, akajifunza kucheza kinanda, akajifunza kucheza kinanda mpaka akajua kucheza kinanda. Wakawa wanamchukua makanisa mbalimbali kwenye vigango mbalimbali, wakimchukua anaenda kucheza kinanda, au ndani ya mwezi wanampa zawadi, analeta nyumbani, tunatumia hivyo hivyo. Kaka yetu anapambana, anapiga kinanda, anapewa zawadi, anatuletea sisi wadogo zake tunatumia. Sasa hapo baadaye shangazi akaja. Yule shangazi walikuwa wake wawili, aliolewa shangazi yangu akawa mke wa pili katika mume wao, alikuwa na wake wawili. Mke mdogo ambaye alikuwa ni yeye. Shangazi alikuwa ni mke mdogo katika mume wao. Basi hapo mume wao alikuwa na ng'ombe. Bahati mbaya mume wao alifariki. Alipofariki mume wao akaacha mali, ng'ombe na mashamba. Ikabidi mashemeji zake shangazi wawaite kikao. Walipowaita kikao akamwambia sasa inabidi mgawane, mke mkubwa apate na mke mdogo apate. Basi shangazi akakubali. Alipokubali akaenda kwenye kikao, wakamaliza kikao, akaambiwa na wewe tumekukabidhi ng'ombe zako 17. Akachukua ng'ombe 17 na wakaenda mashambani wakamkatia mashamba. Basi walipomalizana hapo, shangazi alikuwa na watoto wa kike wawili, hakuzaa mtoto wa kiume. Basi ikabidi sasa aje mpaka nyumbani, akamuomba baba au kaka yake, akamwambia kaka, nataka unipe kijana mmoja au unipe wote. Akasema chagua tu mmoja ambaye utakayempenda wewe utaenda kukaa naye. Akasema mi nataka niende na Petro. Nikakubali. Tukaongozana kweli mpaka kwa shangazi. Tulipoenda kwa shangazi, nikaanza mambo ya kama mwanaume wa nyumbani mwenye familia, kuchunga na mambo mengine ya kiwanaume.
Kama
kwa mfano naenda machungani kulima na ng'ombe. Najua watu wengi wanajua Wasukuma wanalimaga na ng'ombe. Kulima na ng'ombe, naenda kulima labda unadamka saa 9 usiku, mnalima mpaka mida ya saa 2, alafu unarudi nyumbani. Ukisharudi nyumbani unakula chakula, unawatoa ng'ombe, unaenda machungani, unarudi saa 12 unakamua, hivyo hivyo. Kwa hiyo ng'ombe hao nikawatunza kama ng'ombe wa nyumbani au kama ng'ombe wa kwangu. Ng'ombe nikawatunza na kazi za nyumbani nazifanya. Baadaye akatafuta, kabla ya hapo ilikuwa mwaka ule ni 2011 nachunga hizo ng'ombe za shangazi. 2012 nachunga ng'ombe za shangazi.
2013 nachunga hizo ng'ombe za shangazi. 2013 nikamwambia shangazi, shangazi nataka nioe. Shangazi akaitikia kama hajasikia, akasema unasemaje? Nikarudia, shangazi, mimi nataka nioe. Shangazi alikanijibu, unataka uoe, una mahali ya kutoa? Nikamwambia shangazi, mimi mahali lakini sina. Hasa unapooa mahali unatoa wapi? Ukioa mwanamke, mimi hapa atakapofuatwa na wazazi wake nitawaambia chukueni mtoto wenu, mimi sina cha kuwapa. Kama unataka kuoa, baba yako kwanza hana mali, hana ng'ombe, au atauza hizo nguo ambazo amevaa, atauza hizo nguo alizovaa, atakulipia mahali. Mimi sina mali ya kulipa kuoa. Kamwambia shangazi, kwa nini? Mbona mimi nikioa mwanamke huyu atakuwa faida yako? Maana mimi nitakapoenda machungani, mmoja wapo atakuwa anafanya kazi za nyumbani hapa hapa. Naenda machungani, mnabaki kuwa wote hapa, atafanya kazi za nyumbani. Hasa nikioa mwanamke itakuwa kazi gani? Sinaoa mwanamke atakuwa hapa hapa, Mungu akibariki labda mtoto mjukuu wako. Hasa shangazi, unanizuia kwa nini wakati na yule mwanamke naye muoa ni faida yako? Faida yako kwa mfano kazi za ndani na kazi zote za kike atafanya. Hasa shangazi, mimi nina makosa gani kuoa? Nikioa mimi sawa sawa na kwamba naongeza mtu nyumbani mfanya kazi na kama mtoto wako. Akasema hapana, sitaki kabisa kuoa, na tena hilo neno la kuoa ulitoe kabisa. Mimi nikakaa nikajiuliza maswali mengi. Kweli shangazi amekataa katu katu kabisa mimi nisioe, na amenirudishia kwamba kama unataka kuoa uondoke hapa. Alafu unataka kuoa baba yako hana chochote, au atauza hizo nguo akulipie mahali. Kweli liliniuma. Nikiangalia kweli baba yangu maisha ambayo yalikuwepo mazuri hayapo tena. Nikiangalia kweli baba anamsema maneno kama hayo ni sawa, lakini anachokisema shangazi haelewi mbele ni nini. Basi mimi nikakaa nikajinamia. Baadaye mimi nikasemaje, hicho alichokiongea shangazi mimi sijapenda. Nikakaa nikamfikiria kaka yangu yupo Morogoro. Nikajiuliza, je, kwa kaka nitafikaje? Baadaye mimi nikaanza kutafuta namba yake kaka. Nilipoitafuta namba yake kaka, mimi nilikuwa sina hata simu kipindi hicho. Katafuta tu namba yake kaka, nikaipata. Nikawasiliana naye kaka, akaitika. Nikamwambia kaka, mimi nataka nije Morogoro, nimechoka kukaa kwa shangazi, ananinyanyasa. Nimemwambia swala la kuoa, lakini amenifokea kibaya mpaka roho inaniuma. Lakini na kazi ninazozifanya kwa shangazi nafanya kazi kabisa, hata jamii nikiangalia wanashuhudia kwamba huyu kijana anafanya kazi. Ng'ombe na wachunga, kazi za kiwanaume nazifanya. Sasa akasema sawa, hela unayo ya nauli? Nikamwambia hela ya nauli sina. Akanitumia kaka yangu. Aliponitumia nikaenda kutoa. Basi nikajiuliza maswali mengi, je, shangazi yangu nikiwa natoka na niangalia si atanizuia? Kasema huyu lazima nitamtoroka. Na kweli nikapanga siku hiyo nikamtoroka shangazi. Akaingia kulala na mimi nikaingia ndani kwangu chumbani kwangu na mimi nikalala. Nilipolala mida ya saa 9 mimi nikanyanyuka taratibu na begi langu nikaenda mpaka stendi. Nilipoenda mpaka stendi nikakaa nikasubiri basi.
Nikapanda basi mpaka Morogoro. Asubuhi kumbe shangazi akaanza kunitafuta. Siku hiyo hiyo nilipotoka asubuhi yake akaingia akaanza kuulizia. Akaanza kuniita, hajui kwamba mimi nimeshatoka asubuhi yake. Akaanza kuniita, Pita, kimya, Pita, kimya, Pita, kimya. Ikabidi shangazi achungulie kwenye dirisha, akachungulia akaona hamna mtu. Baadaye akafungua mlango akaingia, akaona hakuna nguo wala kitu chochote. Basi akaanza kuulizia ulizia majirani, Pita yuko wapi? Majirani wanamjibu sijui Pita yuko wapi. Kila akiulizia hapewi jibu, sijui, sijui, hatujui Pita yuko wapi. Hasa majirani nao sikuambia na wala siku hiyo hawakutegemea kwamba mimi nimetoroka na hawakujua kwamba nimeenda wapi. Wao wakajua tu labda ameenda sehemu fulani atarudi mida fulani. Wakategemea mpaka jua likazama, na kesho yake jua likazama, hawaoni mtu wala hawajui kwamba ameelekea wapi. Basi majirani wakawa wanamwambia, hasa wamekuachia ng'ombe, je, utawafanyaje hawa ng'ombe? Shangazi wakawa namuuliza, hasa hawa kama Petro ameondoka, je, hawa ng'ombe itakuwaje? Na siku hiyo alipokuwa anaongea ikabidi atoe hela, atafute mtu wa kuzichunga hizo ng'ombe. Akatoa hela shilingi 7,000 kutwa. Kaenda mtu kuchunga, na siku nyingine akatafuta mtu. Basi hapo shangazi akasema ngoja nitafute mtu. Akatafuta mtu akamwambia akae nyumbani. Aya, yule mtu amekaa, kijana yule alikaa kama ndani ya siku 5 akaondoka. Sijajua aliondoka kwa sababu gani. Baadaye shangazi walipoona kwamba ng'ombe wanasumbua, ikabidi awarudishie mashemeji. Kwa sababu mashemeji zake wana vijana wakubwa wa kuchunga. Akamwambia, jamani, kijana wangu hayupo, ametoroka na sijui ameelekea wapi. Kwa hiyo naomba ng'ombe hawa nisaidie. Wakawapokea. Alipowapokea wale ng'ombe, wakiwa wanazaliana wale ng'ombe wanamuibia. Walikuwa ng'ombe 17. Wakizaa na shangaa wanaiba ng'ombe, wanaenda mnadani wanauza, wananunua wanachojua, maana wanasema kwamba hatuwezi tukachunga ng'ombe bure. Hivyo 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 hivyo, baadaye kuja kushtuka na yeye kwamba ng'ombe wanamwibia, akazitoa tena akazipeleka tena kwa kaka yake. Wale watoto wa kaka yake wakakataa, sisi hatuchungi ng'ombe, wakazirudisha tena kule kwa mashemeji zake. Hapo ndo wakaanza kumueleza nani majirani, kwani ulimfanyaje nani Peter ameondoka? Akawa hawaelezi kihalisia. Na mimi nashangaa tu Peter sijui amefanyaje, ameondoka tu, sijajua ni sababu gani. Angeniambia mimi ningejua sababu kwa nini ameondoka, anawaficha kwamba tumekorofishana na nini mpaka nikaondoka. Basi hapo mimi nilipofika kwa kaka, tukaendelea kukaa kwa kaka 2014 nipo huko Morogoro. 2015 kaka akaja Dar es Salaam. Alipokuja Dar es Salaam akaniacha mimi Morogoro, akakaa. Baadaye na mimi akaniita Dar es Salaam Gongo la Mboto. Tukaendelea kukaa Gongo la Mboto na kaka. Kaka akajifunza mambo ya ufundi ya kujenga nyumba, akafahamu kujenga nyumba, kuchora na kujenga.
Alipokuwa injinia kaka yangu, ikawa kama mimi najivunia sasa nimepata kampani ya kupata hela. Basi akaniambia njoo na tuwe tunajenga huku na wewe unapata chochote. Basi na mimi nikatoka kweli pale Morogoro nikamkuta kaka yangu Dar es Salaam Gongo la Mboto. Tukaanza kujenga na kaka anaitwa na watu, tunachimba msingi wa nyumba, nachora ramani ya nyumba, tunachimba, najenga. Basi ikawa hivyo. Baadaye kaka naye akaanza kunigeuka. Mnaweza mnatafuta, akipata nyumba, akipata contract ya kujenga, mnaenda mnachimba msingi, mnamaliza kuchimba msingi, alafu na hela anakwambia hela yako mimi nitakupa baadaye. Anawagawia tu marafiki zangu wengine. Ya kwangu namuuliza mbona hela yangu? Anakwambia hela yako nitakupa. Basi unakaa unakuja mpaka nyumbani. Ukifika nyumbani unamuuliza kaka, naomba hela yangu. Hakupi. Na kesho mnaenda kufanya kazi, anakununulia chai, unakunywa, kazi mnafanya, alafu akulipe. Hivyo hivyo mara anakulipa katika nyumba, mnaweza mkajenga mpaka ikaisha, alafu unakomea shilingi 50,000 tu ya malipo. Unakunywa chai, hata kununua hata nguo nikashindwa.
Huyo ni kaka yako?
Ni kaka yangu kabisa. Basi tukawa tunaendelea hivyo hivyo. Kaka yangu, kusema tena ukweli, tuliendaga sehemu kujenga. Tulipoenda kujenga, tukamaliza kujenga, nikamuomba hela. Hela yangu iko wapi? Akanambia sijapewa. Siku ya kwanza, siku ya pili, ikabidi nimuulize tena, hela yangu iko wapi na mimi nina shida kaka. Akasema sijapewa. Kwa sababu yule bosi wetu tuliyemjengea alikuwa karibu, mimi nikamfuata. Akamwambia inabidi kaka umpe hela ili na mimi anigawie na mimi nipate ya matumizi. Akasema mbona kaka yako mimi nilimpa hela yako, nilimpa hela yote. Hebu twende. Tukaongozana na yule bosi mpaka nyumbani kwa kaka. Akamuita Isaka, akaitika njoo. Akamsalimia, akaitikia, akamuuliza mdogo wako amenikuta nyumbani, anasema nimgawie hela na yeye apate. Kumbe hujampa mdogo wako hela? Akasema oh, hajaelewa tu vizuri, mimi nilimwambia hela yake nitampa. Yani akaruka tu kivingine. Yani huyu waga haelewi tu. Mimi nilimwambia hela yako mimi nakupa, mpaka mtu namfuata huko. Yani akanikasirikia hapo, kila nitakachokiongea yeye anakikataa. Kila nitakachokiongea ukweli anaukataa. Mimi si, yani kwanza mimi nilimwambia hela yako mimi niliichukua, nikamwambia kwamba hela yako nitakurudishia. Nikamwambia kaka, hujaniambia kwamba utanirudishia, uliniambia kwamba hujapewa. Hujaelewa. Basi akasemaje, basi mgawie na mwenzako hela. Kipindi hicho nilikuwa na mdai shilingi 80,000, hakunigawia hata shilingi. Basi tukaendelea hivyo hivyo, najenga afu anakudhulumu, najenga anakudhulumu. Baadaye akapata tenda ya kujenga Dodoma. Tulipoenda Dodoma kujenga, tukaenda ambao wasaidizi tulikuwa watatu. Yeye injinia ni wanne. Na bosi wetu ni Mgogo ambaye ni mtani wetu, anakaa Mazizini. Tukapanda mabasi ya kwenda Dodoma, inaitwa Chalinze Nyama, ndo anapokaa. Kafika pale, nyumba ilikuwa imejengwa, ilikuwa kumwaga zege na kupiga plasta. Kabla ya hapo bosi mwenyewe akasema, hapa nawaita tuelewane nyumba ili kusudi ya mtu asilalamike kwamba nimepewa hela ndogo au mara pesa ndogo, maana mmetoka Mbali. Isije mkasema kwamba tumetoka mbali hela ndogo, tuelewane. Na tulipokuwa tunaenda tukaelewana hapo kwa ujumla pamoja na yeye. Akasemaje yule bosi wetu, wasaidizi inabidi na waomba muwe kama yani nawaomba. Tukasema sawa. Kila msaidizi au kila aliyekuja kufanya hapa kazi nitamlipa shilingi 160,000. Chakula ni mimi, kila kitu, asubuhi, mchana, jioni, kila chochote mtakachotaka mimi nawanunulia. Yaani hela yenu ni 160,000 katika watu watatu. Injinia wenu tutamalizana naye.
Yaani ndio mtagawana 160,000.
Kila mtu ambao ni wafanya kazi.
Kila mtu 160,000.
Katika watatu. Umtoe yule injinia ambaye ni kaka yetu. Kabidi tukubali, sawa sawa. Tukalizika kila mtu 160,000 katika watu watatu. Tukaanza kumwaga zege. Tukamaliza kumwaga zege, ikakauka zege, tukapiga plasta ndani na nje, tukamaliza. Tukafunga gypsum, tukamaliza. Tukaanza kuskimu ndani na nje, tukamaliza. Tulipomaliza kubandika marumaru, tukamaliza kila kitu, tukamaliza. Tulipomaliza ile nyumba kwamba imebaki kuingia tu mtu na kuishi. Siku tumemaliza, bosi wetu akasema sasa tukabidhiane sasa. Akasema sawa. Bosi akatuita ndani. Haya, tunaanzia na fulani, akamhesabia hela yake 160,000. Akachukua. Mimi nilikuwa wa pili kupata hela, nikahesabiwa na mimi 160,000 nikapewa, nikashikilia mwaka 2016.
Mwaka gani?
Basi nilipopewa ya kwangu nikashikilia, na watatu naye akahesabiwa 160,000. Baadaye kaka yangu akasemaje, mimi naenda kwa mama mkwe kumsalimia, maana kaka yangu ameoa Mgogo. Sitaenda nyumbani Dar es Salaam bila kumuona mama mkwe. Kwa hiyo inabidi mimi nikamsalimie mama mkwe, alafu ndo nitarudi, alafu ndo mimi nitafuata kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nyie tangulieni wapi Dar es Salaam, mimi nitawafuata baadaye. Nikasema sawa. Tukaenda mpaka kwenye stendi Dodoma ya mabasi. Tulipofika kaka yangu akaniambia hivi, hasa hela zako hizi watakuibia njiani. Unaweza ukashuka kwenye basi au kwenye basi ukaibiwa hela zako hizi. Kwa hiyo nakuomba unipe nizitume kwa shemeji yako, utazikuta.
Yaani mke wake sasa.
Ehe, ambaye yuko Dar es Salaam. Nikamwambia uzitume ndio, maana ukiziweka mfukoni wanaweza wakakuibia. Basi na mimi nikasema na kweli na unaweza ukaibiwa. Nikamkabidhi hizo hela 160,000.
Yote.
Akaenda kwa wakala. Maana nauli alitupa bosi kila mtu shilingi 30,000. Alitoa shilingi 160,000 alafu na nauli akatugawia 30 30. Tulipo akasemaje, naenda twende kwa wakala. Mimi nikaenda pale kwa wakala na kweli akazihesabu zile hela akazituma. Alipotuma akasemaje, na mimi namtumia za kwangu, akamtumia kama 130,000 na yeye. Alipomaliza kutuma ambia hapa tayari. Tukaenda sisi kupanda basi kuja Dar es Salaam, na yeye akaenda kwa mama mkwe wake kumsalimia. Tukarudi nyumbani watu watatu. Tulipofika stendi, tukashuka tukaja mpaka Gongo la Mboto. Tukafika nyumbani, kamkuta shemeji yangu akanikaribisha kwa furaha tu, tukakaa.
Nikasema hela nitamuomba kesho asubuhi. Nikalala. Kesho yake asubuhi nimemaliza kunywa chai, nikamuita shemeji, akaitika. Nikamwambia naomba hela yangu uliyotumiwa na kaka jana. Akaitika, unasemaje? Naomba hela. Hela gani? Nikasema labda shemeji kwa sababu ni mtani wangu, labda ananitania. Nilipomkazia shemeji kunipa hiyo hela, ikabidi ampigie mume wake. We baba Gifti, akaitika. Mdogo wako hapa ananikazia nimtumie na nimpe hela yake. Ah, ndio imekuwa hivyo tena eh. Hebu mpe simu. Ongea na kaka yako. Akanipa. We hela si nimekwambia mimi nitakulipa, mbona unamsumbua shemeji yako? Nikamwambia kaka, si uliniambia kwamba unaituma nitaikuta? Maana mimi ulisema kwamba nitaibiwa, imekuwaje tena hivyo? Mimi nisubiri narudi kesho nitakuja nikupe hela yako. Kumbe hiyo hela aliyomtumia akaunganisha akalipia kodi ya nyumba. Unaona?
Mhm.
Akalipia kodi ya nyumba. Mimi kesho nakuja na kulipa hela yako. Basi kweli kaka akaja kumuomba hiyo hela, amna, hatoi. Mimi nikakaza tu hivyo, ninafanya kazi, anakupa hela kidogo, unavumilia tu hivyo hivyo. Na mimi nilikuwa nimepanga chumba, mpaka mwenye nyumba anaanza kukugombeza kodi ya nyumba. Akikugombeza sana, inabidi nikatafuta nani injinia mwingine, nikaachana naye.
Mm. Mm.
Nilipotafuta injinia mwingine nikawa nafanya kazi naye.
Mm.
Basi yule injinia akawa anamwambia, mdogo wangu mimi sitaki huyu unatembea naye, maana akawa anamdanganya, huyo yuko hivi hivi namjua, sija akapotea, mimi nitakulaumu wewe tu mdogo wangu, inabidi mimi natembeaga naye, maana mimi na matatizo najua. Akanitoa kwa yule injinia. Nikawa kama Mungu ameniambia hebu tembelea maeneo ya uwanja wa ndege. Mimi nikatoka nyumbani mpaka Terminal 1.
Mm.
Nilipofika, kabla ya kuingia kabisa ndani, nikaona wafanyakazi wana mafagio, ikabidi hawa nikiwaulizia kazi sitopata kweli.
Mm. Mm.
Basi mimi nikasogea pale nikawasalimia, nikawauliza, jamani, na mimi naweza nikapata kazi?
Mm.
Akasema unaweza ukapata, ngoja tumuite nani yetu hapa. Wakamuita mkubwa.
Mm.
Akasema huyu kijana anataka kazi.
Mm.
Wakaniuliza wewe ni nani? Nikawaeleza mimi fulani, nimetoka sehemu fulani, nimetoka Moshi Bar.
Mm.
Aha, unataka kazi? Nikamwambia ndio. Utaweza? Nikamwambia nitaweza ndio.
Mm.
Akasemaje, sasa hapa kazi yetu tunapanda ukoka, tunapanda maua, tunamwagilia maua, tunamwagilia ukoka na maua yote hapo unayoyaona tunamwagilia, tunatunza kama garden.
Mm.
Akasema sawa. Kwa hiyo kama hivyo basi kesho uje udamke mapema, uje mpaka hapa kazini tuelekezane kazi tufanye. Akasema mbona uulizi malipo? Nikasema malipo kwani shilingi ngapi? Akasema malipo ni 150,000 lakini ni kwa mwezi.
Mm.
Ah, mimi nikafurahi nikasema 150,000 mbona hela kubwa? Nikauliza tena swali, katika 150,000 hasa kama kula itakuwaje?
Mm.
Akasema kuondoka hapa unakuja saa 12 unaondoka mida ya saa 8 mchana.
Mm.
Sema sawa. Mimi nikasema sawa hapo.
Kwamba utakula unapoenda sasa.
Nitajua nitakula nini. Akasemaje? Na akasema bosi wetu, lakini unaweza ukapewa kidogo cha kuanzia. Nikasema haya, haina shida.
Mm.
Akanihesabia kama shilingi 40,000 ambayo nikaondoka nayo.
Mm. Mm.
Nikaja mpaka nyumbani nikahemea chakula. Wakati nikaenda madukani nikaulizia unga, Kilo 10 shilingi 10,000, nikachukua kiroba cha kilo 10 nikaweka ndani.
Mm. Hapo unaishi peke yako, bado hauna mahusiano?
Naishi tu mimi kwenye geto. Nikaanza kazi. Nilipofikisha siku ya 6, nilikuwa na kasimu hivi ambao nilikuwa napenda kuangalia saa kwamba sasa hivi ni asubuhi niende kazini. Sasa simu yangu ilidondoka kwenye maji ikazima. Siku moja siku ile sasa simu imeharibika. Usiku mida ya saa 9 nikasikia kama jogoo wanawika, nikasema hapa si pamekucha, na niende kazini nisije nikachelewa, maana walikuwa wanasema kwamba ukichelewa unasitishwa kazi. Nikasema hapa pamekucha, ngoja niende kazini. Kanyanyuka haraka haraka, nikanawa maji usoni, nikatembea, tukawa tunapishana na magari mpaka nikafika Mombasa. Nikachukua ile barabara ya kwenda Terminal 1. Basi nikaongozana. Nilipofika maeneo ya magereza, magereza Ukonga, nikawa natembea tu hivyo hivyo, sikupanda wala daladala. Nikasema hapa nitakuwa natembea, maana nauli ya hapa ni karibu mno. Basi nikawa natembea. Nilipofika maeneo ya magereza nikaona watu wawili wakanipita, watu wawili wakawa na mwendo kasi kabisa kuliko ninavyotembea mimi. Wakanipita wakawa wanatembea kwa haraka wawili. Waliponipita hatua kama 10 mbele, afu wakapunguza mwendo. Walipopunguza mwendo, baadaye wakageuza wakawa kama watu tunakutana nao. Baadaye nikawa mbona tena hawa wamegaidi kwenda au nini? Nilipokaribiana nao, baadaye nikawaona mkononi wameshikilia silaha, pisipisi, kisu. Kajiuliza hapa si nimetekwa. Nikageuza kwamba nigeuke nikimbie. Kugeuka nikaona tena wawili nyuma. Wakawa wanne. Basi hapo nilipowaona hivyo, hapo hapo wakanikaba katikati ya lami. Waliponikaba wakanipiga ngwara, nikaangukia nani kalio hili la kushoto hili. Nilipoanguka wakanikandamiza. Waliponikandamiza wakawa wananisachi mfukoni. Kanisachi, piga visu hapa hapa niliposhona.
Pole.
Waliponisachi hapo wakakosa chochote, wakanitukana, pumbavu, linatembea hata hela halina. Pumbavu kweli hili. Kanichuna mateke, wakawa wananipiga piga hapo. Walipokuwa wananipiga piga hapo katikati ya lami, kilichonisaidia yalikuja magari yakawa yanatoka, sijui alikuwa anatoka wapi, sijui Temeke alikuwa anatoka wapi, yakawa na magari yanakimbizana kama yameongozana kama magari manne daladala. Hizo daladala ndo zilizotufanya mimi nikimbie. Tusingetoka pale barabarani, tungegongwa wote. Waliniachia kwa sababu ya daladala. Daladala ndo zilizonifanya mimi ninusurike. Maana tulikuwa katikati. Hawangeniachia tungegongwa wote, mimi pamoja na wao. Basi waliponiachia kwamba wanikamate vizuri, nikakimbilia nikaingia magereza.
Ndani.
Maana kuna fence tu ya wavu. Nilipoingia magereza ndani, kiatu changu kimoja kikabaki nje, kingine nikaingia nacho cha kulia. Nilipoingia mle magereza mle, nikakuta kimya. Nikakuta tumo magari ya maaskari ya magari humo ndani.
Nilipoingia mle nikawa nasema nisaidie, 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 nisaidie. Basi mbele yangu nikaona maaskari mawili, askari polisi wameshikilia bunduki. Na mimi nikasema hao hao nikawaeleze shida yangu. Nilipokuwa naenda kuwafuata wale maaskari, wakajificha, wakawa wananichungulia tu namna hii, afu anarudi. Na mimi nikazidi tu kuwafuata. Anachungulia, anarudi, anachungulia, anarudi. Baadaye kumbe mwingine anazunguka anakuja nyuma yangu tena. Naye ananizunguka kimya kimya, sijui kwamba ili nisijue kwamba kuna mtu mwingine nyuma. Mimi ninaye mkalili ambao niliowaona mara ya kwanza, kumbe kuna wengine nyuma yangu wananichora. Basi mimi alipochungulia mara ya nne yule askari akajificha tena. Alipochungulia mara ya tano akaona nipo karibu naye, akaninyoshea bunduki. Akanioshea bunduki, akaniambia hapo ulipo chuchumaa. Nikachuchumaa. Ehe, nigombeza maswali, akatokea mama mmoja naye ni askari, akafika pale akasemaje, huyu kijana nimemuona kama walikuwa wanamsumbua watu ndo amekimbilia huku. Kwa hiyo huyu sio mwizi. Baadaye mwingine tena kaja askari mwingine watatu akasema huyu amekuja kutorosha wafungwa, kwa nini mnamwendekeza? Huyu amekuja kutorosha wafungwa. Yule mama askari akasemaje, hapana. Huyu mimi alichokuwa wanamfanyia watu mimi nilimshuhudia. Hapana, huyu amekuja kutorosha wafungwa. Nikamwambia jamani, mimi mnaponiona hapa angalia tu hata mpaka hapa. Nilipowaonyesha, lakini wengine hawakuamini, wanasema nimekuja kutorosha wafungwa. Basi askari yule wa kike akasemaje, mimi niliona ile zali walipokuwa wanamfanyia huyu, kwani wakaanza kuniuliza maswali mengi. Nikawajibu, kwani wewe umetoka wapi? Nimetoka nani Moshi. Ehe, umezaliwa wapi? Nikamjibu mimi ni Msukuma kutoka Shinyanga. Nilipowaeleza akasema huku ulikuja mwaka gani? Nikawaeleza. Na huku ulikuwa unaenda wapi? Nikawaeleza nilikuwa naenda Terminal 1, kuna kazi nilitafuta nikapata. Hasa bila kuangalia saa, mimi nikaamka nikajua kwamba ni tayari pamekucha, kumbe bado. Kwani hauna simu? Nikamweleza simu yangu imeharibika. Akaja mwingine, mbona huyu mnamwendekeza, huyu amekuja kutorosha wafungwa. Pigwe risasi kwa sababu nimekuja kutorosha wafungwa. Yule mama akasema jamani, hapana, mimi nilimuona huyu kabisa. Akasema hapana. Yule askari akawa kama ana seti hiyo bunduki, yule mama akamwambia usifanye hivyo. Asema mbona huyu amekuja kutorosha wafungwa, kwengine yawezekana hata jambazi. Alipoongea hivyo sasa na mimi ndo akanimaliza kabisa rohoni. Basi yule mama akasemaje, huyu mtu mimi nilimshuhudia, mkimpiga mimi nitaripoti kwamba mmemuua mtu ambaye hana hatia. Yule polisi wa kike ndo alionisaidia mimi.
Na wale walikuwa serious kweli?
Sijajua walikuwa serious au walikuwa wananitisha, lakini yule mama alisema, lakini mkimpiga huyu kwa sababu mimi nilimshuhudia, mimi nitaripoti mmepiga mtu ambaye hana hatia. Ndo akaacha. Wakaniuliza maswali, nikawajibu maswali, wakanipeleka kwenye kamera, wakanipiga picha. Walipomaliza kunipiga picha, wakachukua picha, wafu wakasema tunakufungulia geti, afu toke spidi, usisimame.
Walipomaliza alipoenda kufungua yule askari wa kiume geti, alipolifungua wengine wakaniambia toka spidi, usisimame. Nikakimbia nikatoka. Nikaenda nikakaa kwenye msikiti. Nimekaa kwenye msikiti akanikuta shehe.
Unaingia kulikuwa hamna mtu.
Nikakaa tu kwenye msikiti, maana ninaona tu majira bado hapukuchi haraka, kumbe nimedamka mida ya saa 9. Nikakaa nikatulia kwenye msikiti, anakuja shehe kusalisha, akanikuta pale ni mchafu, akasema we vipi? Sema mimi nilivamiwa nikakimbia magereza, wamenifukuza. Akasema haya, kaa hapa. Kaniangalia hapa, nikamwambia bwana, hapa mimi ni bibi yako ndo walionifanya hivi. Basi nikakaa pale, wakanisaidia yule shehe. Nikaenda nyumbani, shemeji yangu akanisaidia kidogo na dada yangu akanisaidia, nikaja hospitali ya Amana nikashonwa hapa.
Kazini hujapitia?
Sikupitia. Nilipomaliza kushonwa hapa nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani baadaye siku mbili tatu.
Kazini ukuenda kuripoti?
Nilienda kuripoti, niliwaambia niende, wakaniruhusu,
Yaani ulipomaliza kushona kupata huduma ya hospitali ulipita kazini au ilikuwaje?
Nilipita nani kwa mkubwa wetu. Maana mkubwa wetu alikuwa ni mke wa askari jeshi. Nikapita pale nikamweleza, mimi hapo uliponiona hapa nilivamiwa na vibaka wamenitoboa. Akasema haya, wewe kaa nyumbani utulie kwanza, ukipona utaendelea. Na kweli nikakaa nikatulia, nikapona, nikaendelea na kazi. Basi tulipoendelea na kazi, maisha yakawa yanaendelea vizuri hivyo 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 hivyo. Baadaye nikasema ngoja nitafute mke wa kuoa. Pale kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimepanga mimi, tulipanga watu wengi, kuna mama, kuna wengine walikuwa na waume zao, ambaye mimi kijana ambaye nilikuwa peke yangu ambaye sijaoa. Walikuwa wamama, walikuwa wengine wameolewa wana waume zao, walikuwa watatu. Basi hapo wale yule mpaka kumjua akawa alikuwa anakuja kwa kama rafiki yake yule mama mmoja ambaye mpangaji anakuja kama rafiki yake, wanapiga stori na yule mama mpangaji mwenzangu. Sasa baadaye yule mama akaniambiaje, unataka mke uoe? Akamwambia mke mimi nataka, lakini sijui nitampata wapi. Akasema basi ulimuona yule aliyekuja tulikuwa ndo napiga story naye? Nikamjibu ndio. Vipi huyo atakufaa? Akamwambia mimi ananifaa, lakini sijui tabia yake. Akasema ana tabia nzuri tu, lakini kama uko serious nitamwambia. Akamwambia sawa. Basi mimi nikadamkia tena kesho yake nikaenda kazini. Kumbe alikuja tena wakaongea hilo swala la kuoana na yeye. Basi huyo binti akawa anapenda akija pale ananisaidia labda kupika tu ile mchana hapo nakula, anaenda nyumbani. Hivyo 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 hivyo. Baadaye na yeye akanielezea maisha yake yule binti kwamba na mimi nilikuwa nimeolewa, kaachana mume wangu, sijui alikuwa ni mtu ni vibaka. Kwa hiyo katika mambo ya vibaka alikamatwa akaenda akafungwa jela sijui miezi mingapi, akatoka, mara akakimbia, mara mume wake alikuwa haeleweki, maana alikuwa naye mambo ya vibaka vibaka alikuwa nayo. Akasema mume wangu ndo hivyo, lakini tumezaa naye mtoto mmoja.
Kwa hiyo tatizo la mume wangu ni vibaka, alishawahi kufungwa na akatoka akafungwa, ila sasa hivi alishawahi kukimbia na mpaka saa hizi sijui amekimbilia wapi. Kamuuliza, mume wako mliachana miaka mingapi upo naye? Akasema mwaka mmoja na miezi 7. Na mtoto wako ana miezi mingapi? Akasema mtoto wangu ni mkubwa ana miaka 3. Akasema sawa. Ila hata kuwepo yeye hapa, yupo kwa bibi yake. Sisi hapa tutaishi kama sisi. Sawa sawa. Basi tukaendelea kukaa na ikabidi nimruhusu huyo mwanamke. Nilipomruhusu baadaye
Kamruhusu?
kuja nyumbani. Nikamruhusu kuja nyumbani.
Kwako.
Nyumbani kwangu. Nilipomruhusu baadaye naye akanitambulisha kwa mama yake mzazi. Tukaongozana naye mpaka nyumbani kwa mama yake mzazi. Mama yake mzazi hakuwa na maneno ya kutuzuia. Akatutakia tu baraka ya maisha. Basi tukarudi tukaendelea kukaa naye yule mwanamke. Basi tulipoendelea kukaa naye hivyo hivyo, akawa nafanya kazi huko, mwisho wa mwezi nalipwa, nanunua chakula cha kutosha, nguo anavaa, kila kitu. Basi tukaendelea kuishi tu na maisha hiyo hiyo mazuri. Sasa cha ajabu sijajua mke wangu sijui aligeukaje, alibeba ujauzito. Baadaye akautoa.
Kisa?
Nikamuuliza, mbona umetoa? Akasema yani tumbo tu yani limevurugika lenyewe. Akasema kumbe sawa. Baadaye ndo nikawa nazisikia sasa fununu kwamba ameitoa, na majirani anawaambia kwamba mimi sitaki kumzalia sasa hivi, kumzalia mpaka tukae naye miaka 3 mizima ndo nimzalie mtoto. Ndo anavyosema. Tena hiyo mimba imeingia kwa bahati mbaya tu, sikutumia vidonge. Nilikuwa mimi sitaki kabisa nimzalie mtoto, tukae naye kwanza miaka 3 iishe, alafu ndo nimzalie. Ndo nikawa nasikia hivyo kwa majirani. Nikasema hayawezekana majirani, lakini wanaongea ukweli. Mimi nikaja nikamuuliza, au umeitoa? Akasema hapana, ilitoka tu yenyewe. Baadaye nilipomkazia akasema basi mimi unaniona kama vipi, basi nini niondoke uoe mwingine. Akawa kama ananitisha sasa. Ukimwambia hivyo anakwambia kama vipi basi niondoke uchukue mwanamke anayekuzalia, maana mimi nakwambia imetoka afu wewe unaning'ang'aniza nimeitoa, basi mimi nitakuacha. Akawa kama ananitisha, nikamwambia basi kama hivyo basi nenda.
Ukakataa kutishwa.
Kakataa kutishwa. Nilipomwambia hivyo akakusanya kusanya vyombo, baadaye mimi nikambembeleza basi usiende. Nikalipombembeleza hakuenda. Ikabidi asitishe, nikambembeleza usiende, tuendelee kukaa. Basi tulipoendelea kukaa siku ya kwanza ya pili, si akaondoka, mimi nikiwa sipo kabisa sasa. Kuwa na mtungi wa gesi kaondoka nayo, vyombo vizuri alivyokuta nimevinunua kaondoka nazo. Nikakuta tu hapo nguo zangu, kitanda kaondoka nacho, kila kitu, nikakuta tu nguo zangu basi.
Na alikitanda hajanunua kakikuta, lakini kabeba kaondoka nacho.
Yaani alikuta kila kitu, kabeba vyote. Mimi nikaanza upya. Nilipoanza upya
Rafiki yake ambaye mpangaji mwenzio?
alipo mpangaji mwenzake yule, nilipomuulizia akasema, akamfuatilia akakataa kurudi. Na mpangaji mwenzangu akasema huyu lakini tumefahamiana naye miaka Mingi, ila sasa sijajua kumbe ni sikutarajia kwamba atakufanyia hivi, kwa sababu mimi nilikuwa namwamini. Kwa hiyo hata ukisema kwamba nimekutafutia sio, lakini mimi nilikuwa namwamini. Haya aliyoyafanya sikutegemea. Basi nikamwambia basi achana naye. Basi watu wengine wakawa wanachochea, we fuata vitu vyako, fuata vitu vyako. Siku moja mimi kweli nikaenda kumfuata nikamuombe vitu vyangu. Nilipofika pale anapokaa, nikamwambia naomba vitu vyangu, akasema naomba utoke mara moja nitakuitia mwizi. Nilipoendelea akasema au nipige wewe niseme umeniibia hapa uchomwe saa hizi. Nikasema mtu mmoja mama akasemaje, mwache, akikuitia mwizi hawataamini kwamba wewe sio mwizi, watakuua. Ondoka, ondoka, yani nitakuitia mwizi sasa hivi.
Mke wako.
Nitakuitia mwizi sasa hivi. Ondoka kabisa, yani nisikuone. Nikikuona hatuna kuitia mwizi hapa. Mwingine akasema neno la wizi ni baya sana, ukiitia mwizi hapa Dar es Salaam unaisha. Nikaondoka kimya kimya, nikamwacha. Basi nilipomwacha nikarudi zangu mpaka nyumbani. Watu wakawa wananiuliza, mbona umeviacha, mbona umeviacha? Niambia bwana, niacheni tu. Mimi nimefika pale nimemuomba na niambia ataniitia mwizi. Wengine wanasema ningekuwa mimi ningevichukua. Akasema haya basi mimi nimeshamwachia. Basi nikaanza tena maisha upya. Nilipoanza tena maisha mapya, kanunua tena mtungi wa gesi, kanunua jiko la mkaa, kanunua vyombo, nikaendelea tena maisha mapya. Nilipoendelea na maisha mapya tena, baadaye nikauziwa godoro na majirani. Nilipouziwa godoro lile nikalichukua kwa shilingi 40,000, ni godoro zuri. Nikakaa tena, nikauziwa tena kitanda kwa shilingi 70,000 nikachukua. Basi maisha ndo yakaendelea tena vizuri. Nimekaa muda ukaisha mwaka mmoja, nikaja tena nikampata mwanamke huyu ambaye Muhaya, ambaye alikuwa na mtoto wa kiume. Nilipompata yule mwanamke, alikuwa anafanya kazi za ndani, akazalishwa mtoto. Nilipompata nikajua labda huyu kwa sababu maisha yamempiga, labda tutaishi vizuri, labda hatakuwa na ana usumbufu. Tukaanza kukaa, tukaendelea kukaa naye. Mwezi wa kwanza ule wa pili, yule mtoto usiku akaumwa. Alipoumwa yule mtoto, tukasikia tu mtoto analia, analia. Nikawasha taa ya umeme kumwangalia mtoto amevimba mwili wote. Nikajiuliza ugonjwa gani huu mtoto wa kuvimba? Wote tukashangaa, tukamchukua yule mtoto tukampeleka hospitalini Amana. Amana akataka kwamba watukatae, watuambie tuende Muhimbili. Baadaye mama mmoja ambaye alikuwa ni Msukuma alipogundua kwamba mimi Msukuma, akasema ngojeni kwanza, msiende Muhimbili, tujaribu kwanza na sisi tukishindwa tutawaambia. Basi alipompima akasema kwamba ana upungufu wa maji mwilini na damu imepungua, alafu ana uchafu tumboni, anapenda kula mchanga, alafu ndo unaomfanya awe na uchafu tumboni, anapenda kula mchanga, amekosa madini mwilini, hana madini ya mwilini. Kwa hiyo ndo maana anapenda kula mchanga. Kwa hiyo akasema inabidi mtoe hela tukanunue mirija ya kumsafishia. Nikatoa, nikamuuliza shilingi ngapi, akasema toa shilingi 13,500. Kaenda kununua zile mirija, akamwekea matokoni, wakaanza kumsafisha, alafu akamuongezea maji, Kamuongezea na damu. Kabla ya hapo mimi kabla ya kumuongezea damu akasemaje, kati yenu nani hapa tumtoe damu tumuongezee mtoto? Mimi nikamwambia yoyote tu ambaye ana damu ya ambayo inawezekana ikaingia. Mimi wakanipima wakanikuta na damu group O. Akasema hiyo damu yako ni nzuri, naongeza mtu yoyote. Kwa hiyo nitaweza tukakutoa hata wewe. Akasema sawa. Akasema ngoja tumpime na mwenzako, akampima. Basi alipompima na yeye damu yake ni damu nyingine. Sijui yeye ngapi. Basi akasema sasa wewe una kazi gani? Wakaniuliza maswali, nikamwambia lakini kazi zangu ni za juani. Bila kazi mimi siwezi nikapata chochote. Na mkinitoa damu sijajua nini nitaishije. Yule mama nesi yule akasema basi hiyo damu nyinyi tutawasaidia, mchangie kidogo. Changie 15,000. Kachanga 15,000. Baada ya kutolewa mimi au yule mwanamke nikachanga 15,000, akaongezwa damu chupa 2. Basi hapo akawa mtoto kesho yake mpaka siku 3 akawa na unafuu sasa yule mtoto. Na uvimbe ukaisha. Akawa mtoto yani anatembea kabisa na kucheza cheza kwa sababu uvimbe ule ukaisha ule, yani alinenepa. Baadaye aliporudi katika hali yake akaanza kucheza. Ila akasemaje nesi, hapa mnabidi mkae kwanza mpaka tutakapowaruhusu. Lakini hela ya kitanda ni 10,000 kila siku. Nikasema hasa akikaa mwezi sitakuwa hela nyingi. Ni kweli wakawa wananihesabia hela ya kitanda, hela ya kula, hela ya kitanda, hela ya kula, hela ya kitanda, hela ya kula. Hela ya vidonge nilimwaga hela. Kwanza nikienda kazini kule nani Terminal 1, bosi wetu namwambia baba, sina hela yoyote, naomba nipe. Anakupa hata 70,000 unapeleka. Hivyo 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 unapeleka. Baadaye mtoto yule akapona, akaruhusiwa, akaja mpaka nyumbani. Tukapewa masharti, muwe mnampa matunda na mboga fulani. Tukachaguliwa mboga za kumpa na vidonge sasa namnunulia hawa na meza za kuongeza damu. Basi ikawa wajibu wangu kumlea yule mtoto kama mtoto wangu. Na pesa zile nilizotoa hospitalini ni pesa nyingi. Na sijajua Mungu alinijaliaje nikatoa mpaka mtoto akatoka hospitalini na mama yake. Na hela ya kitandani nilitoa, na hela ya chakula nilikuwa nawapelekea chakula kila ndani ya siku mbili nawapelekea hata 30. Maana siku zingine siku ya Jumamosi tulikuwa hatuendi kazi yetu ile ya uwanja ndege ile. Tulikuwa tunapumzika kuanzia Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo Jumamosi naenda kwenye kazi za ujenzi. Labda kama watu wanamwaga zege, mnasaidiana pale, unapiga unapata hela, kesho wanajenga, mnajenga hivyo hivyo.
Haupumziki.
Na usipumziki. Kuja mwenye nyumba naye anadai hela ya kodi. Namwambia mama, nina matatizo haya na haya. Mama mwenye nyumba hakunielewa. Wewe unaniambia kwamba una mgonjwa, mimi mwenyewe nina mgonjwa. Kwa hiyo mimi nataka hela yangu ya kodi, kwa nini usiniambie masuala ya mgonjwa? Uondoke hapa. Ambia mama, tena mgonjwa bado yuko hospitalini. Nakwambia usinieleze mambo ya mgonjwa. Mimi mwenyewe nauguza. Mimi nataka hela yangu ya kodi. Mwambia haya mama, wewe utanipeleka tu popote. Akasema mimi nikirudi nikute haupo. Akasema sawa. Kusema ukweli tena hapo nikatafuta nyumba, nikapewa nyumba Ya kulinda. Basi hapo kwenye nyumba ile ya kulinda tulikaa yani siku nyingi sana.
Na mke
Na huyo mwanamke, maana tulipewa tu hii nyumba, kaeni mtakuwa mna kama walinzi. Basi tukakaa pale kwenye nyumba kama walinzi, tukawa tunajistiri kama ile nyumba, huku namuuguza yule mtoto, kumnunulia vidonge, kumlisha chakula vizuri. Baadaye akaja akaumwa tena mara ya pili, kumrudisha kule, wakasema damu imepungua na maji yamepungua. Akaongezewa tena, akarudi nyumbani. Hivyo hivyo alirudi hospitalini kama mara 4. Baadaye yule nesi akatushauri akasemaje, kuna dawa fulani ambazo za mitishamba akizitumia anaweza asiwe anaumwa mara kwa mara. Hizo dawa zipo nani kijijini. Akasema haya sawa. Sasa tukampigia yule mama mkwe sasa, tukamuuliza kwani wanaishije mpaka leo hii? Akasema mimi wanatumia dawa ambaye ni mama mkwe sasa, mama yake yule mwanamke wanatumia dawa za kienyeji na huyo mleteni. Nikiangalia tena nauli ya kumsafirisha mpaka Bukoba inakuwa kazi. Yule mama yule nesi akanisaidia nauli, akamsafirisha huyo mwanamke mpaka Bukoba akanisaidia nauli. Akaomba ustawi wa jamii akamsaidia, wakampeleka mpaka nyumbani. Walipompeleka sasa, yule mwanamke ikabidi kwamba akifika nyumbani akae naye wiki 2 ya 3, arudi, turudiane tuendelee na maisha. Nilipowaeleza sasa nyumbani wakakataa.
Nyumbani wapi?
Nyumbani nikamwambia
Upande wako, upande wa mwanamke?
Upande wetu.
Wakakataa?
Wakakataa.
Wakasema
hapana, angalia mwingine. Akasema sawa. Kabla hapo yeye akawa ananipigia simu mara kwa mara, nitumie nauli, nitumie nauli. Baadaye tena wakakubali, basi mtumie nauli. Nikamwambia nauli sina, nichangieni. Nikamwambia kwani kutoka huku mpaka huko shingapi? Tukaulizia kwenye mabasi wakatuambia nauli. Tukaambia taslimu kabisa ni shilingi 70,000 anafika. Ambia haya, hiyo hela mchangie. Hawakunichangia. Basi ikawa hivyo mpaka tukapotezeana namba. Nikapoteza simu na yeye akanipoteza, ikawa sina ramani yoyote ya kumpata tena. Alafu na mimi nikawa najua kabisa maisha bila mke hayaendi vizuri. Na shida ya kuishi na mke, lakini mke kumpata inakuwa ni ngumu. Yule mke wangu yule tuliyeachanaga, nikawa yani ni ngumu kumpata. Na tulipotezeana kabisa, yani ikawa yani hakuna mtu ambaye anayemfahamu mwenzake kwamba yukoje, ana hali gani. Lakini kusema ukweli, mwanamke napenda nipate mke wa kuishi naye. Katika wanawake wote niliowaoa, wa kwanza ndo alichonifanyia sijapenda, akaniiba. Mwingine wa pili alipoenda nyumbani tukapotezeana. Kusema ukweli, mwanamke mi napenda niishi naye.
Uoe kwa ndoa kabisa.
Iwe kwa ndoa, ila mimi nina imani nitaishi naye kwa sababu najua maisha bila mke hayaendi. Iwe kwa ndoa tunaishi. Iwe kwa kuombeana tu hivyo, yani tunaishi kwa vyovyote, kwa sababu mke Ni muhimu katika nyumba.
Wewe kama wewe, kwa maisha yote uliyoyapitia mpaka hivi sasa, unatamani Mwenyezi Mungu akusaidie au akujalie mwanamke mwenye sifa zipi?
Mimi mpaka sasa hivi ninachoomba Mungu anisaidie mke mwenye kujitambua kwamba kuolewa ni nini na kuishi na mume ni kwa nini kuishi na mke, kwa sababu mwanamke ambaye hajitambui anaishi kama kutafuta tu, atakapokipata anaondoka. Tukumbuke kila mzazi ana simulizi ya maisha. Kuna mwingine unakuta anakusimulia, mimi nilioa au mimi nilipokuwa na mama yenu tulianzia maisha ya chini, kulala chini, tunatandika hata viroba tunalala. Lakini mpaka nyie nimewakuza wanangu mpaka mmekuta vitanda na vitu vizuri, tumeanzia mahali ya chini. Lakini nachoomba mimi, akipatikana mwanamke mwenye nia ya kuolewa, mimi niko tayari. Maana maisha mazuri, hakuna mtu ambaye anapenda maisha mabaya, hakuna. Wote tunapenda maisha mazuri na kuishi vizuri tunapenda. Hata mimi hapa nilipo napenda maisha mazuri, ila natamani nikiwa na mke, nina imani maisha yangu yataenda vizuri tena na haraka sana, kwa sababu sina company. Nikipata company lazima maisha yangu yataenda vizuri. Ninachokipata mwenzangu anaendeleza. Maana ninachopata lazima mwenzangu anaendeleza. Napata hiki nawambia ni nini mke wangu unapenda? Kama anapenda biashara ya kuuza nguo, basi kanunue, uza. Mimi ni mshonaji, shona. Mimi na biashara fulani, lazima nimwezeshe ili apate, tuwe wajasiriamali vizuri nyumbani. Nikimpata mwanamke ambaye anayejituma kwa vyovyote, haijalishi anauza mboga, anauza duka, anauza nguo, anashona, yani kwa vyovyote mimi ninao uwezo wa kumwezesha.
Hata kama ana watoto wengine, hata kama alishaolewa au sasa hivi vigezo vyako vimekaaje?
Kwangu mimi sichagui mke wa kuoa, endapo yeye atakapodhamiria kuolewa, mimi niko tayari. Mimi ninachotaka mke wa kuoa. Kama yeye labda aliolewa akaachana na haina haja ya kufuatiliwa mara sijui nini, labda anafuatiliwa, mimi niko tayari, tunaishi kama Mungu atakapopenda, na mimi tutapata tena watoto kuanzia mimi hapa. Lakini sijachagua kwamba labda sijui awe binti, hapana. Mimi ninachotaka tu mke mwenye lengo la kutengeneza mji na familia yake. Tena mimi ninachoomba kweli kweli, Mungu anipatie mke mwenye kujitambua kwamba nimeolewa kufanya nini. Nimeolewa kutengeneza mji na kuishi vizuri, kuwalea ambao wako chini yetu au kulea wakubwa. Maana kulea wakubwa ni jukumu letu. Utamlea bibi yako au mama yako au utalea ndugu yako.
Sawa, mi nina maswali machache. Kwanza, pole kwa changamoto zote na mitihani yote uliyopitia. Hongera kwa uaminifu, kwa sababu katika maelezo yako unaonekana ni mtu ambaye umekuwa mwaminifu, mwenye kujituma, lakini pia uaminifu huo umekufanya ukawaamini watu, nao watu hao wakawa sio waaminifu kwako, ukianzia kwenye sehemu ulizofanya kazi, watu uliofanya nao kazi na maeneo mengine.
Ndio. Ndio.
Historia nzima ya maisha yako uliopitia mpaka sasa hivi, tukianzia pale ambapo mama alikuwa anaambiwa na baba asifanye kazi ya pombe, lakini akawa anaendelea kufanya, baadaye ikasababisha maafa ambapo alienda kupika kwa jirani.
Ndio.
Katika maelezo yako ulidai kwamba siku hiyo wakisubiri pombe ipoe, Kikatokea kitu au kama mtu akamwaga ile pombe. Je, kile kilichotokea pale haukutueleza vizuri. Ni mtu alionekana kumwaga pombe ile au ni kitu ambacho kilimwaga kama mtu lakini hakikuonekana, au ni kitu gani hasa kilitendeka siku ile?
Siku ile inapomwagika pombe ile hakuonekana hata mtu, ila waliokuwa wanaegesha kwamba isimwagike, tunashangaa kama mtu ameyavuta na kumwagika ile pombe. Lakini mimi nijapokuwa na mimi nilikuwepo pale sikuungua. Yani tuchukulie mfano, Mungu kama aliniambia kwamba hebu nyanyuka. Niliponyanyuka mimi na kupiga hatua mbili, afu yakafata menyewe yakaanguka yale mapipa, yakamwagika ile pombe, wakaungua watoto wa majirani ni wawili.
Tukio lile baadaye ikaja kuonekana upande wako kama na wewe pia unatafutwa katika masuala ya kishirikina uweze kuwa kama malipo au kulipizwa. Je, kile kilichofanyika pale ilikuwa ni bahati mbaya iliyopelekea watoto wale kufariki nao wa majirani wakakasirika, au kilichofanyika pale huenda kilikuwa na masuala ya imani za kishirikina, ndio maana majirani na wenyewe wakatumia njia ya kishirikina kutaka kulipa kisasi?
Majirani walitumia njia hiyo kwa sababu ya kulipiza kisasi.
Katika safari nzima ya maisha yako tangu unakuwa, umeshuhudia baba akiwa na mali, mmezaliwa katika familia iliyokuwa na mali, lakini mwisho wa siku mali zimepotea kwa sababu ya baba na mama kutokuelewana, hasa kile ambacho unakitaja kwamba
Ndiyo.